Mahakama ilivyotoa maamuzi ni kwamba asizikwe. Kwa hiyo sisi tunashangaa kwamba katika miaka yote hiyo ameshaishi katika maeneo haya kwa miaka 51. Inakuwaje leo asiwe halali katika kuishi katika eneo hili? Kwa hiyo sisi ni kuomba kwamba ile hati ambayo anasema amemiliki hapo huenda ndio iangaliwe, waangalie kwamba kuna uhalali gani. Wakati mwingine lazima tutumie busara na hekima. Familia hii imehuzunika karibu miezi miwili, maana mama amefariki tarehe 6 mwezi wa 4, ni karibu miezi miwili na nusu amekuwa ndani. Jamaa hii ya ndugu yetu baba mkwe Samuel Nchama wamehuzunika kwa kipindi hicho. Pamoja na kuhuzunika, wameingia gharama kutoa hiyo mwili mochari. Mzee wetu ni mlemavu. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali iweze, najua haki itatendeka. Penye haki, haki inaweza ikacheleweshwa, lakini ni lazima kwamba haki itendeke. Kwa sababu ukiangalia katika eneo hili wamesomba mawe wameleta hapa, alikuwa na nyumba pale inajengwa nayo wamezuia isiezekwe. Sasa naangalia kwamba je, hii haki iko namna gani? Lakini nina uhakika familia hii itakapokwenda kwenye mahakama nyingine itahakikisha kwamba haki inatendeka.
Mimi naitwa Samuel Nchama Mwita, hiyo ndiyo jina langu. 1974 wakati wa operesheni wa Tanzania ndio alinileta hapa, akasema mtu yoyote anayokaa mahali anapokaa ikifika miezi 10,
Miaka.
ikifika miaka 12 basi panakuwa pake, asisumbuliwe na mtu yoyote. Sasa huyu akisumbuliwa amuchukulie hatua anayomsumbua. Hivyo ndipo sasa ninapochua mtaalamu mheshimiwa. Sasa wale wa Kimeno chusi chusi ndio wananiamkia, wanasema nihame kutoka hapa. Nikiwauliza, nyinyi ndio mlinileta hapa? Wakasema hata tusipokuleta utahama. Tunasema utahama kutoka hapa. Ninasema ninawakosea nini? Ninawakosea nini? Mimi ni mlemavu na nyinyi mnataka mnihamishe kutoka hapa, niende wapi? Katika nyumba hii yote, nyumba saba nilipojenga, mlikuwa wapi? Sasa wanasema usituambie neno lolote. Nikawaambia, tazama hata nyumba yangu nilikuwa najenga ya matofali mnaisimamisha. Rais wetu wa Tanzania aniokoe, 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 aniokoe. Ninakandamizwa, mimi ni mlemavu, sijui nitafanya nini.
Amefariki tarehe 6 mwezi wa 4. Baada ya hapo zuio likatoka mahakama ya nyumba wilayani kwamba kuna shauri linaendelea sehemu ina mgogoro. Baada ya hapo kesi ikawa inaendelea, inapigwa kila wanapokwenda wanapiga tarehe, kila wanapokwenda wanapiga tarehe, mpaka siku ya siku wakaja kutoa maamuzi kwamba eneo hili lina mgogoro, huyo mama asizikwe, watafute sehemu nyingine. Na Na mpaka leo ndio siku ya maziko, wameenda wameomba kanisani sehemu ya kuzika. Mpaka leo ndio unavyoona hapo wanazika leo. Lakini pia mimi kwa ninavyoelewa, tangu nilipokuwa mimi nimezaliwa tangu 68, nilipojitambua nilimkuta huyu mzee Samuel Nchama akiwa anaishi eneo hili. Mpaka sasa yeye ndio anayeishi. Ukiangalia hata eneo hili lina kahawa ya mzee Samuel Nchama, na hii miti unayoiona yote na huu mji wote ni wa Samuel Nchama.
Ya msibani.
Ndiyo tata.
Ni msiba ambao umechukua ambao, yani ni kitu ambacho hatujawahi kuona ambacho kimetokea hapa, na ni kitu ambacho hata serikali yetu inakijua. So, lakini sasa wakati mwingine sisi tulio wadogo ambao ni viongozi ambao tuko chini, jambo likishavuka kwenye sheria basi tunanyamaza. Wakati mwingine tunaulizwa, mwenyekiti, sasa habari gani kuhusu hili? Sisi tunasema hili limeisha kuwa juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo mimi kwa ufupi nilichotaka kuomba serikali yetu ya Tanzania ni kwamba wale wanaosimamia vyombo vya sheria, basi watoe maamuzi ya jambo linapokuwa limetokea kwa wakati. Maana kama kwa jambo hili hakuna kinachojificha. Mfano mzee huyu amehamishwa mwaka 1974 wakati wa operation vijiji. Amekaa mpaka sasa. Lakini leo wanakuja kusema kwamba amevamia. Kwa hiyo swala hili ndio maana tunaomba serikali yetu ya Tanzania kwamba hao wanaosimamia vyombo vya sheria basi linapotukia jambo lisichukue muda mrefu.
Naitwa Mwalimu Gibayu Nation Werema, ni jirani wa kijiji hiki na ni jirani katika familia hii. Sisi tumeishi hapa kwa muda mrefu. Kwa mfano mimi na familia yetu tumekaa hapa toka mwaka 1949 na mzee Samuel Nchama ambaye mke wake ni marehemu, wamekaa hapo muda mrefu toka 74 katika operesheni vijiji. Tumekaa bila migogoro, bila shida hadi kufikia muda huu 2021, wakati mawe hayo yamewekwa hapo kwa ajili kwamba eneo hili watoke katika eneo hili.
Majina yangu naitwa Samuel Chacha Muhona, ni diwani wa kata hii ya Nyansicha. Hiki ni kipindi changu cha pili. Mwaka 2010, 15 nilikuwa diwani, lakini mwaka 2020 mpaka sasa pia mimi ni diwani kwenye eneo hili la kata ya Nyansicha. Kimsingi hapa kuna mgogoro wa ardhi ambao umekuwepo kwa muda, licha ya kwamba kipindi cha nyuma hatukusikia kwamba unahusisha familia hii. Kuna mgogoro uliokuwa unahusisha hati ambayo sisi kwetu sisi kama viongozi tujue kwamba familia ya Samuel Kineno inayo hati yenye ukubwa wa ekari 9 kwa mujibu wa mihtasari iliyoko kwenye ofisi yetu ya kijiji. Sasa tukajua kwamba eneo lake ni eka 9 na huenda hata hati hiyo imeandikwa eka 9. Tuliendelea kuishi bila migogoro na bila malalamiko isipokuwa kipindi cha nyuma. Lini mbona sisi miaka yote tangu mwaka 74 tunaishi hapa? Ni lini eneo hili limekuwa la kwenu? Wakasema hati yetu inasoma na ninyi mko kwenye eneo letu. Basi mimi kama kiongozi wa eneo walikuja wakanijulisha, nikawaambia kwamba kwa kuwa masuala ya ardhi yanasimamiwa na serikali ya kijiji, nendeni mtoe ripoti kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Pindi watakapohitaji ushauri pia tutashauriana, lakini pia ni vyema tukawakutanisha familia pande mbili ili kuwasikiliza, kujua kwamba shida na mgogoro uko wapi. Bahati mbaya hawakuniarifu kwamba wameenda kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Badala yake ilitokea wakaanza kusomba mawe kuja kwenye mji huu. Haya mawe unayoyaona hapa yalisomba takriban tripu 23, maroli yakiwa yanapishana njiani yanaleta kwa madai kwamba wanasomba mawe ili wajenge kwenye eneo lao. Basi ilibidi kama viongozi tuwasimamishe kwamba sasa kwa kuwa huu tayari ni mgogoro, ni vema mkaache zoezi hilo ili sheria zichukue mkondo wake. Kama ni vyombo na mamlaka za kisheria zinazohusiana na masuala ya ardhi, basi ziwaamue. Lakini walienda wakafungua kesi kwenye baraza la ardhi la wilaya, kesi namba 27 ya mwaka 2021, ambayo kesi hiyo inaendelea hadi sasa. Kitu ambacho kilitushangaza ni kile ambacho kesi ile haikutolewa maamuzi, imekuwa ikipigwa danadana Mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka, na mpaka sasa haijatolewa maamuzi. Lakini ni baada ya kuwa sisi tulihoji kimsingi kwamba kuna muhtasari ofisi ya kijiji unaosoma kwamba hati yenu inatakiwa kusoma eka 9. Lakini kwa mujibu wa nakala ya hati mlioleta inasoma ekita 23.12 ambazo kwa tafasiri ya kawaida ni sawa na eka 58. Sasa mnaweza mkatusaidia muhtasari wa ofisi ya serikali ya kijiji ambao aidha uliandika ukafuta muhtasari huu kwamba sasa serikali ya kijiji ilikuja ikawamilikisha eneo la ukubwa huo wa ekita 23.12 au eka 58 badala ya eka 9.
Angalau na mimi ni mtu mzima na wengine mpo. Babu yangu mimi aliishi miaka 117 Waitara Mwita Waitara, lakini sijawahi kuhadisiwa, kusimuliwa, kuambiwa, kushiriki msiba mgumu kama huu hapa Bwiregi na hapa kule. Huu umetia fora, umeumiza watu kweli. Kuna watu walisafiri, walikuwa wananipigia simu, tunaenda kwenye msiba Nyansincha. Wengine wakaomba likizo kazini, ambao walikuwa hawana nauli walikopa, majirani walichangishana, watu waliimba na kuomboleza hapa. Imeleta wakati mgumu sana kwetu viongozi na ndugu hao waombolezaji. Lakini mazungumzo ambayo nayasikia hapa tangu wakati ule hayambariki Mungu. Bahati nzuri mimi najua kwamba ndugu familia ya marehemu ni Wasabato, waliofungua kesi mahakamani ni Wasabato, waliosomba mawe ni Wasabato, waliozuia marehemu asizikwe kanisani ni Wasabato wenzao. Mimi haya mawe nayafahamu, sikuja tu hapa. Leo ningekuja tungegombana sana watu. Mimi nilijipanga kuja kwenye msiba huu nikiwa njiani. Kiachamuona ni mheshimiwa mwenzangu, ni diwani, tumekuwa naye muda wote na naheshimu sana. Na najua kama ameoa hapa. Wananiambia mheshimiwa mbunge, usihangaike, kuna zuio. Kwa hiyo wameyanga hapa pale. Imefika mahali mwili umetunzwa kwa siku zote hizo ambazo zinaelezwa hapa. Sasa nataka tu niseme ndugu zangu, sisi wote binadamu, ukitaka kujua uchungu wa hili jambo, hebu jigeuze wewe ndo familia hii. Wewe jigeuze tu, kwa sababu yoyote ile iwayo, iwe umesoma sana, iwe una pesa nyingi, iwe una mamlaka, iwe una kitambi kikubwa, jigeuze tu kwa sekunde, useme ningekuwa mimi ndo mamangu ameumia, tulikuwa tunasali pamoja, ni jirani yetu, amefariki, mnatunza ndugu yenu kwa zaidi ya miezi miwili. Mimi sio mchungaji na mimi sio msabato, mimi ni RC ni Roma. Lakini namwamini Mungu kwamba machozi ambayo watu hao wamelia, huyu si washauri si wasubati kwanza kuhangaika, si kufanya vikao, hapana. Hii tu yenyewe, msifanye vikao kuwatuhumu wale, hivi yenyewe tu mazungumzo ya watu waliozungumza hapa Bwiregi na Wakuria na Tanzania na Kenya, yenyewe inatosha kutoa adhabu yenyewe tu. Huu mgogoro ulikuja kwangu, waliambatana diwani mwaka jana, sio mwaka huu. Huyu mzee amekuja, si ana magongo, si ndio? Si yule mlemavu? Mimi nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, wasiko mbunge hapa. Mawe haya yamewekwa, wakaleta muhtasari nikauona. Tukashauri jambo hili ni mazeni ku kiunduku, niye majirani. Watu walikuwa wanasimama hapa no mwili wakakora ono atatire hango mochokoro orara mukeriga mame mburiburi hano abantu bakaruka kora kuze mkopara ezero varengi ho hataso nyakwabugi ba intotoke hara.
Sasa hizi shule tunatakiwa tusome kweli, lakini tusaidie jamii zetu. Na nataka niwape mambo mawili tu ya ushuhuda. Sisi pale nyumbani kwetu pale kwa mzee Mwikwabe, ile ardhi haikuwa ya kwetu. Yaani kwa Waitara pale, ile senta ile, kanisa lilipo la Wasabato, kanisa la Roma, hiyo Mennonite, nenda sehemu ya serikali, senta ile ya Kangaliani, ile ndio ilikuwa ardhi ya Waitara, omwito Waitara.